Hello viewers, welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. My name is Zarok Thomas. Na leo tumekuja maeneo ya Chokaa, Nairobi County, na tumekuja kuzungumza na mtumishi Yohana Israel kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika hapa Kenya. Kuna watu wengi ambao tumeona wamekuwa ma celebrities, watu wamekuwa na pesa, lakini sasa hivi wanasema ni kama wako broke na wanaomba kwenye mitandao. Ndio maana tumekuja hapa tuone, tujaribu kujadiliana tuone nini kinafanyika. Karibu sana mtumishi kwenye episode yetu ya leo hapa Pashwa TV.
Asante sana Bwana Pashwa, karibu sana mahali hapa. Kwa majina naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa inaitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Nashukuru sana kwa wale ambao mmekuwa mkinitazama na hata kunitumia ujumbe, kunipigia hata simu mkiwa France, mkiwa Germany, mkiwa Australia, mkiwa sehemu za Marekani, mkiwa Canada, mkiwa Switzerland na hata Russia. Na hata kuna wengine wamenipigia simu wakiwa Israel, na hakika wanashukuru Mungu sana. Tangu tuanze maombi, kuna wengine walikuwa wanapitia hali ngumu sana, tulipoomba Mungu akawatendea. Na wengi sana walikuta, kuna wengine hata walikuwa wagonjwa, wengine hata walikuwa kwenye mahospitali, wamelazwa kwenye vitanda, na tulipoomba Mungu akaamini na ile imani ikawaponya. So nashukuru Mungu kwamba ni Mungu huwa anatenda, si mimi natenda. Mimi natumika tu kama mtumishi, kama chombo, na Mungu anawatendea. So nashukuru kwamba kuna wengine ambao pia wamekuwa wakinipigia simu kwa ile huduma niliyoanza kwenye streets kule kwenye slums ambako nilifungua kule huduma ya kusaidia wamama, widows, single mothers na orphans. Na nashukuru Mungu kwamba kuna wengi ambao sana wamekuwa wakinifuatilia na wengine wananitumia hata nguo kutoka Ulaya, wengine wananitumia hata viatu, hata vitabu. Na sana sana kwa hawa watoto wa kisichana, vitu ambavyo wamekuwa wakihitaji sana ni vitu inaitwa sanitary pads. So mahali pale, hizo ndio vitu ambavyo nahitaji sana. Kama uko mahali pale unaweza kunitumia hizo sanitary pads za wasichana, nitashukuru sana. Na kama hata kuna manguo uko nazo, hata kama uko Kenya kuna manguo uko nazo, hata kama ni zile ambazo mmekuwa kitumia kwa slums, watu kupata nguo ni shida, hata kama ni viatu, hata kama ni chakula, hata kama ni unga mfuko moja, hata kama ni mchele gunia moja, nitashukuru kwa sababu kuna watu wanahitaji upendo ndio waweze kujua kabisa Mungu kweli, Mungu ni upendo. Unajua sasa, jambo la kwanza, makanisani watu wamekosa kuhubiri upendo. Watu wanahubiri tu kuhusu habari ya toa ubarikiwe, toa uinuliwe, the gospel of prosperity. Na hiyo ndio imekuwa ikiendelea makanisani sana. Sasa unakuta kwamba watu wanaelekeza watu jehanamu, hawaelekezi watu mbinguni. Yes, so kuna mambo mengi sana yamekuwa yakitokezea, yametokezea katika ulimwengu huu, na tunaangalia sana saa leo tunazungumzia habari ya TikTok. TikTok kuna wale ambao wamekuwa sana fame katika TikTok. Kuna mtu anaitwa Nyako. Nyako amekuwa fame sana kwenye TikTok, na Nyako akawa kama ni president wa TikTok, na akawa ni mtu ambaye mwenye mamilioni ya pesa ambaye amekuwa akifund watu na kusaidia watu. Lakini cha kusikitisha kwamba sasa saizi yeye ndio mtu ambaye anaomba, anasema achangiwe, alipe nyumba, sijui achangiwe, maisha haendi vizuri. Kuna jambo nataka kufungua watu macho hapa kwamba shetani hana kitu cha bure. Shetani anapokupa kitu, lazima kile kitu atakikujia, na kama hautaweza kulipa, utalipa na pamoja na maisha yako, na huenda na kujienga mpaka maisha yako. So katika TikTok mtaangalia kwanza TikTok ilitoka wapi na wenye TikTok ni watu wa aina gani na ni sababu gani ya kuanza TikTok. Tunapoangalia sana watu ambao ni fame sana katika TikTok, wengi ni hawa watu tunaita masenge na hawa ambao ni makahaba. Hao ndio fame sana kwenye TikTok. Utauliza kwa nini hao ndio fame sana kwenye TikTok? Na hao ndio wanaonanga kama sasa ni kama wako na nyota kwenye TikTok. So lakini unakuta kwamba nao hiyo fame yao haijatokana na Mungu, kwa sababu wana trend katika mambo mabaya. Ukiangalia Nyako, Nyako haja trend kwa sababu ya uzuri. Nyako haitrend kwa sababu ya kuongea mambo ambayo ni aibu, mambo hata watoto hawafai kusikiliza, mambo ambayo unakuta kwamba hata akiongea inabidi ufunge masikio.
Sasa akatrend na akawa president kwa sababu ya tabia mbovu. So ukiangalia pale kuna watu ambao wanajulikana kwamba wametrend pale na wengi hawatrend kwa sababu ya mambo mazuri. Utaangalia mtu kama kuna mtu anaitwa Tizian.
Oh, King Tizian. Eh.
Tizian. Tizian unapoangalia hatrend kwa sababu ya mambo mazuri, pia anatrend kwa sababu mambo maovu. Kuna watu unasikia sijui wakina nani, sijui wakina Githaiga, sijui wakina nani. Utakuta mtu anatrend kwa sababu ya matusi, atrend kwa sababu ya kitu kizuri.
Mhm.
So yenyewe kuonyesha kwamba TikTok ni madhabahu ya kishetani, si madhabahu ya kiungu, ni madhabahu ya kishetani. Maana unakuta kwamba kama mtu anatrend kwa sababu ya ushoga, niambie madhabahu kama ni ya kiungu ama ni ya kishetani?
Sio kiungo.
Si ya kiungu, ni ya kishetani. So mtu ana trend katika mambo mabaya. Na unaangalia kwamba wenye TikTok ni watu Freemason. Na mimi naeleza waziwazi bila kuficha, wenye kuanzisha pale ni watu wa Freemason. Na kuna mtu ambaye anaitwa King Roso, na kuna wakati nimuongelea kuhusu King Roso na hata Kanyari akanitusi.
Aha.
Akasema kuna pastor mjinga ambaye anaongelea kuhusu King Roso. So unashindwa kabisa, pastor anatetea mtu wa Freemason. Wana uhusiano gani na mtu wa Freemason kama anamtetea? So King Roso is a king katika ufalme wa giza, is a king katika Freemason. Na yeye ndio umekuta kwamba sasa yeye ndiye ametumika sana kwa sacrifice watu ambao wanaonekana maarufu sana kwenye TikTok.
Aha.
Anawavutia kwa kuwapatia zawadi, kisha dakika ya mwisho anachukua maisha yao. Wana trend, wana trend, wana trend, anawapatia zawadi ya mamilioni, kisha dakika ya mwisho anachukua maisha yao. Kuna watu walikuwa na trend sign sana sana kwenye TikTok, lakini sasa hizi wamenyamaza, wamenyamazishwa. Kuna mtu ambaye anaitwa Nyako. Nyako kwa muda mrefu sana amekaa kimya. Kuna mtu alikuwa anaitwa ni Baba T, Baba Talisha.
Talisha.
Baba Talisha kwa muda mrefu hamsikii, amenyamaza. So kuna watu wengi sana kwenye TikTok ambao walikuwa na trend sana kwa mambo maovu, lakini Baba T alikuwa na trend kwa sababu ya mambo ya matanga. Baba T hakuna kitu ambacho ana trend nacho. Baba T anangoja mahali kuna matanga anaenda kufanya nini? Kutrend. So ni mtu ambaye ana trend na roho ya kifo. Na ukiona mtu ana trend na roho ya kifo, basi hata mtu mwenyewe anakuta huyu si mtu ambaye ana maisha. Hapana, kwa sababu tayari roho ya kifo iko ndani yake. Kama anaitwa Baba T. Baba T alianza kutrend lini? Si ni wakati mke wake amekufa ndiye ameanza kutrend.
Yes.
Akarudi tena akatrend wakati wa kifo cha nani? Cha yule kijana anaitwa nani?
Chira.
Chira. So Baba T mahali pa ambapo unakuta na trend, ana trend tu wakati kuna kifo peke yake. Na wale watu ambao unakuta na trend nao ni wale watu ambao ni TikTokers ambao wamekufa. So yeye anaenda kutrend kwa sababu ya vile vifo vyao. Nyako naye ana trend kwa sababu ya mambo mabaya. Kwa sababu ya mambo ya ngono. Hiyo ndio inafanya nani? Nyako ana trend. Kuna wengine kama wakina Tizian na nini wana trend kwa sababu mambo ya ushoga. Watu wengi sana kwenye TikTok wana trend kwa sababu ya mambo. So TikTok ilikuwa ni madhabahu ya kuharibu vijana, ya kuharibu generation ya sasa. Generation ya sasa ya kwamba hata kama wana future wanaambiwa, wanapotoshwa. Future yao inaingia kwenye ushoga, future yao inaingia kwenye ukahaba, future yao inaingia katika mambo ambayo si mazuri, na wengine mpaka kuna roho ambao wameingizwa ndani ya premature death. Wanajipata tayari tu mtu huyo alikuwa ni mtu ana nyota kubwa, lakini ghafla tu unakuta kuna roho inamtafuta tu ya premature death na anakufa kabla ya kifo chake. Na utaangalia tu hao wasanii tu wakati anaanza kutrend kwa TikTok, basi maisha yake ina katika ghafla. Kuna hiyo msichana yuko anaitwa Kawira.
Yeah, Kawira, ule comedian.
Comedian. Comedian tu nani Kawira alianza, aliendelea vizuri, lakini wacha atrend kwa TikTok kidogo, maisha yake yalikatishwa. So katika TikTok ni nini kinachoendelea katika TikTok? Ni roho mgani ambaye amepandwa katika TikTok? Na mimi nataka niambie watu wazi, TikTok ni madhabahu ya Freemason. Na nikawaambia yoyote ambaye amepokea zawadi kutoka kwa King Roso, Huyo mtu anakuanga candidate. Anakuwa ni candidate wa kukufa.
Tayari ashaingizwa kwenye hizo.
Tayari ashaingizwa kwenye hiyo madhabahu ya kifo. Ama madhabahu ya kuisha. Biblia inasema kwamba Mungu alipombariki Abrahamu alimfanya kuwa baraka. Na Abrahamu alipobarikiwa alibarikiwa na uzao wake, na akaambiwa kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga. Na atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu ambaye amebarikiwa na Mungu hakuna mtu anaweza kumlaani. Mtu ambaye baraka zake zinatoka na Mungu hakuna mtu anaweza maliza zile baraka zake. Itakuwaje president wa TikTok ambaye ni bilionea mara moja anakuwa bankrupt, aanze kuchangiwa na watu? Mtu ambaye ni rais saizi kama Rais Uhuru. Uhuru hata kama afanye kazi na alikuwa rais, hakuna wakati ataomba omba.
Kabisa.
Uhuru hata aseme atakuwa anaamka tu na kujifunika blanketi na anaamuka tu, hakuna wakati atakuwa masikini. Kwa sababu yeye mtu kuwa rais si kitu kidogo. Kuwa rais inamaanisha kwamba wewe ni mtawala wa nchi yote, wewe ni mfalme. Na mfalme ule utajiri yako nao ni mwingi sana. Kwa hivyo unamtosha, hata akikaa chini anaweza kaa miaka yake yote bila kufanya kazi na bila kuomba omba. Lakini huu unapokuta huu utajiri huu, ati wewe una trend unakuwa ni president wa TikTok, alafu muda kidogo wewe umeishiwa. Kwani hizo pesa TikTok alikuwa nazo nyingi za kugawia watu, za kusaidia watu, mara moja zilienda na upepo ama zilienda namna gani? Kwani zilikuwa ni upepo tu ambao tu ni upepo unavuma tu na ukaenda hivi. So lazima mjiulize, haya ni madhabahu aina gani ya TikTok? TikTok ni madhabahu ya kishetani. Na huo ni ufalme mwingine, ufalme wa giza. Na watu wote ambao wako kwenye ufalme unakutaga hao ufalme maisha yao huwa yanaisha tu bila kutojua. Na hata kuna wale ambao unakuta kuna wachungaji pia ambao wamejiingiza pia kwenye Freemason. Siku hizi tunapoongea, wewe unapoenda pale unaonanga tu ni mtumishi wa Mungu. Lakini cha kushangaza kwamba wewe unapoenda kwenye kanisa, badala ya kuinuliwa, badala ya kubarikiwa, wewe unazidi kuisha. Na yule mchungaji anazidi kuwa tajiri. Na nataka niwafungue watu saizi. Makanisa yote inayehubiri prosperity wanakuambia kwamba utabarikiwa, utainuliwa, utajenga nyumba, utaendesha gari, utaenda ng'ambo, utafanya nini. Na yafundishi watu habari ya kwenda mbinguni. Hao makanisa yote haina tofauti na Freemason. Ni product ya Freemason. Watu ambao wanaambia watu kujeni, mtapokea nyota, kujeni ambao mmepoteza nyota yenu, oh, kujeni sijui mubarikiwe, kujeni mtaenda ng'ambo, kujeni mtafanya nini. Hayo makanisa yote na hayahubiri watu njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu, njooni mupate uzima wa milele. Hawafundishi watu habari ya kuishi holy life. Wanaambia watu bring, lete utabarikiwa, lete utainuliwa. Inamaanisha kwamba bila sacrifice hawezi inuliwa, bila sacrifice wewe maisha yako haiwezi kuwa mazuri, bila sacrifice hawezi kuwa umeokoka. Kwa hivyo qualification ya makanisa hayo kuwa kuingia kwenye makanisa hayo ni sacrifice. Hiyo ndio qualification. Hayahubiri wokovu, haonyeshi watu njia ya kwenda mbinguni. Yanaonyesha watu vile watatajirika, vile watakuwa fame hapa duniani. So wengi wao ni product ya Freemason.
Natoa tahadhari kwa watu wote ambao huwa mnaenda kuuziwa mafuta kanisani, mnauziwa maji kanisani na kuuziwa pia vitambaa. Maji mengi yanayouzwa kanisani na yana picha ya mchungaji, yana jina la kanisa. Unajua kwamba unaponunua yale maji haununui nguvu za Mungu,
Aha.
maana nguvu za Mungu haziuzwi, miujiza haiuzwi. Yesu akasema naliwapa bure na mupeane bure. Kwa hivyo, na Yesu alisema kwamba nalikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele tele. So inamaanisha kwamba kupitia kwa jina la Yesu tuna uzima, kupitia kwa jina la Yesu tunaponywa, kupitia kwa jina la Yesu tunafunguliwa, kupitia kwa jina la Yesu mapepo yanaenda, kupitia kwa jina la Yesu tunaokoka na tunakombolewa kupitia kwa jina la Yesu. Maandiko yasemi kwamba kupitia kwa maji tunapona, kupitia kwa maji tunakombolewa, kupitia kwa maji miujiza inatendeka. Jina la Yesu ndilo linatosha. Watu wote ambao nimekuwa nikiomba nao ulimwengu mzima, na hata nao wako na shuhuda kwamba tunapoomba tu tunataja jina moja, jina la Yesu. Napokuombea uponyaji, nasema upokee uponyaji wako katika jina la Yesu, na inatendeka. Sihitaji kukutumia kitambaa, sihitaji kukutumia maji, sihitaji kukutumia mafuta. So nazungumza maji mengi yanayotumika katika makanisa mengi, mengi huwa yamechanganywa na maji ya mochari ama na dawa ya mochari.
Aha.
Dawa ya mochari ni dawa ya mtu aliyekufa.
Mhm.
So inamaanisha kwamba unapotumia yale maji ama unapokunywa yale maji, inaua kilicho ndani yako.
Mhm.
Inaua kilicho ndani yako. Kama umeenda mahali pale ukiwa tajiri, inamaanisha kwamba utajiri wako unakuwa transferred hivyo. Unaenda kwa huyu mchungaji, kisha wewe unabaki maskini. Na utakuta wengi wa makanisa hayo machungaji ni matajiri na ni mabilionea. Lakini washirika wao wote ni washirika omba omba. Washirika wao namba kubwa wamefungwa macho yao. Ni wale tu wa mchungaji amesema leo ninahitaji. Ni nani atapeana cheki ya nani ambaye atapeana title ya shamba? Wanainua mikono, wanapeana. Hata watu wanapeana mpaka wanabaki bila chochote. Alipeana title yake mahali pale, na hakuna mtu anatamkaye mwambie ubaya wa lile kanisa, kwa sababu amekuwa brainwashed, anaona mchungaji kama ni Mungu. Unakuta hata wengi wa wale watu washirika pale wamechukua picha za wachungaji wao wameweka kwenye profile zao.
Aha.
Wamechukua picha za wale wachungaji wamebandika kwenye nyumba zao. So wakati unapochukua picha ya mchungaji umeweka kwenye profile yako, inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho wewe hauonekani. Anayeonekana ni mchungaji wako. Katika ulimwenguni wa mafanikio hauonekani, anayeonekana ni mchungaji wako. Katika ulimwengu wa ndoa hauonekani, anayeonekana ni mchungaji wako. So wengi wamekuwa brainwashed kupitia hivyo. Na mimi naambia mtu ni hatari sana kuchukua picha ya mchungaji wako uweke kama profile. Ni hatari sana kuchukua picha ya mchungaji wako uende uhakahang katika nyumba yako. Jambo la kwanza, umeingia katika nini kiwango cha kumwabudu mwanadamu. Hata afadhali watu wa Katholiki wanaweka picha ya Maria. Na Maria mwenyewe hawamjui. Lakini wewe kabisa una akili zako timamu, unaenda kuchukua picha ya pasta, unaenda weka kwenye ukuta kwako. Pasta na mamlaka gani? Pasta ni mwanadamu tu. Pasta si Mungu, pasta si Yesu, ni mwanadamu. Na wala haujui zile nguvu anazotumia ni nguvu aina gani. Hujui ni nguvu za kiungu, ni nguvu aina gani. So mimi nataka nifundishe watu kuhusu kanisa la kweli. Kanisa la kweli ni lile linahubiria watu kuacha dhambi.
Kanisa la kweli ni lile naambia watu njia ni Yesu, njia ni uzima. Acheni dhambi, tumfuate Yesu. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima wa milele. Lakini wengi wafundishe Yesu, hawahubiri kuhusu Yesu, wanahubiri kuhusu maji, wanahubiri kuhusu vitambaa, wanahubiri kuhusu mafuta. Na wengine hata unakuta siku hizi kanisani badala ya kuhubiri ama kama wameitwa kwa miujiza, badala ya kutumia jina la Yesu, wengine wanafanya vituko na sarakasi.
Aha.
Ukipata mchungaji anayehubiri kisha anapuliza kwenye microphone, watu wanaanguka chini,
Mhm.
lazima ujihadhari.
Aha.
Ni nguvu gani zinapatikana kuhusu kupitia kupuliza microphone? Makanisa mengi hata ukinapoenda unakuta wachungaji wengi anapohubiri anafanya pepo mgani anayepulizwa anguke chini. Lazima mjiulize pepo yupi anayepulizwa mwanguke chini. False prophet wamekuja wengi sana na wengi wanatumia nguvu za giza. Na unapokuta hata wengi wao ni mashoga.
Mhm.
Kama wewe ni mchungaji na unalala na wanaume wenzako na una hali unatenda miujiza. Na kuna wachungaji wengi sana ambao ni mashoga hapa nchini Kenya. Wengi sana. Ni vile siwezi nikaname kwa sababu kazi yangu si kuwaname. Wacha Roho wa Mungu aweze kuwaname. Wacha aweze kuanika wote kwa sababu wako wengi sana ambao ni mashoga. So kile kitu ambacho naambia jamani wapendwa, watu siku hizi wamepotea kwa sababu ya miujiza. Wakiona mchungaji anafanya miujiza wanakimbia, sana sana wamama. Wanapoona kanisa la miujiza wanasema hapa kuna Mungu. Wakati ambapo Musa alitenda miujiza, hata waganga walitenda miujiza. Musa alipotengeneza nyoka, hata waganga walitengeneza nyoka. Si kumaanisha kwamba miujiza ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Sisemi kwamba miujiza ni mbaya, hata mimi natenda miujiza, lakini jambo la kwanza nifundishe watu wokovu, nifundishe kwanza watu wa njia ya kwenda mbinguni. Na maana yake maandiko yanasema kwamba mtafuteni Mungu na hayo mengine mtaongezewa. Miujiza itawafuata.
Mhm.
Si nyinyi mfuate miujiza, lakini siku hizi watu wanafuata, hawafuati Mungu, wanafuata miujiza.
Miujiza.
Na hizi ndio siku za mwisho. Hizi ndio siku za mwisho. Unakuta kizazi sasa cha sasa kinapotea. Ukiona watu saa hizi ukienda kukusanyika kwa TikTok, utakuta watu mpaka saa 10 wako kwenye TikTok, wako mahali pale wadanganywe na watu.
Usiku. Mhm.
Saa hizi waganga wote wameingia kwenye TikTok, wako mahali pale wadanganya watu. Na wanasema kwamba haya maji yatakufikia na yatakapokufikia utapata hapa nini, maisha yako yatafanikiwa. Hii pete, hata kuna wengine wanauza pete. Na ole wako unayeuziwa pete wewe kwenye mikono yako. Unapouziwa pete unajua kwamba wewe tayari umeolewa na shetani.
Mhm.
Wewe tayari umeolewa na mapepo. Na ndio unakuta wengi wao wanaanza wanaotanga ndoto wakilala na wanaume ambao hawajui.
Mhm.
Wanaotanga spiritual husbands kwa sababu tayari wameolewa na shetani. Wakati umewekewa pete, umeuziwa pete, umeanza kuvaa. Hiyo pete umejua imetoka wapi? Umejua imetoka katika ufalme gani? Alafu umeuziwa pete unaanza kuvaa. Unapoanza kuvaa sasa inamaanisha kwamba wewe umeolewa na ufalme wa giza.
Oh. Mhm.
So kuna mambo mengi sana yanayoendelea katika TikTok na katika ulimwengu huu. Watu sasa wamkimbilie Mungu. Na kama uko kanisa ambalo mchungaji anahubiri miujiza Sunday to Sunday na kuambia habari ya kuacha dhambi, habari ya kwenda mbinguni, toka hapo mara moja, toroka, hata kimbia, toka hapo. Mfuate Yesu. Tafuta mahali ambapo injili inahubiriwa ya kwenda mbinguni, ambao watu wanaambiwa acheni dhambi, kaeni maisha matakatifu. Wewe tu ni miujiza kuanzia Monday mpaka Sunday ni miujiza. Wengine hata nyumba zao, hata sehemu za ibada wameweka vibandiko kama waganga. Tunaponya mtu ambaye ni tasa, tuna rejesha mtu aliyepotea,
Yaani kanisa hilo.
na ni kanisa, na kuna kibandiko kimeandikwa pale, tunarejesha mtu aliyepotea.
Mhm.
Tunarejesha nguvu za kiume, na ni kanisa unakuta zimeandikwa pale maandishi. So makanisa yote imeandikwa miujiza hapo, tunafanya hivi, tunaombea hiki, tunaombea hiki, tunaombea hiki. Huko ni kwa mganga. Kimbia haraka sana, kimbia haraka. Maana kama kanisa inafaa tu kuwekwa tu jina la kanisa, mengine yale yanayotendeka huko ndani, wacha Mungu aonekane. Wokovu kwanza ukawe ndio ngao. Wewe unatabiria watu kuanzia Monday to Sunday, ni uongo. Nasema uongo ni kwa nini? Maandiko yanasema kwamba Mungu haongei kila wakati. Mungu kuna wakati yuko kimya. Wewe ambaye Mungu anakuongelesha kuanzia Monday to Sunday, wewe ni Mungu mgani? Mungu haongei kila siku. Mungu kuna wakati anakaa kimya, lakini wewe ni unabii kuanzia tarehe 1 mpaka 30. Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Kwani nataka kumaanisha kwamba dunia mzima wewe ndio Mungu anaongelesha? Hawa wachungaji wengine Mungu hawaongeleshe? So makanisa ambayo ni unabii kuanzia Monday to Saturday ni uongo. Watu wanaenda kudanganywa, watu wanaenda kutapeliwa. Mtafuteni Mungu na haya mengine yataongezewa. Vizazi vya sasa vimeangamia kwa sababu havitaki ukweli.
Aha.
Kizazi kinachoitwa kizazi cha nyoka hakitaki ukweli, wanataka maovu. Saizi mwambie mtu aende kanisani na kuenda kwa TikTok, ataprefer kwenda kwa TikTok.
Mhm.
Hana wakati wa kwenda kanisani, anaona kwenda kanisani kwenda kuboeka. Aende aketi kwa kichini ahubiriwe, anaona kuboeka, lakini aende kwa TikTok aone mtu akiwa uchi pale acheke, aone mtu pale anazungumzia mambo ya ushoga afurahi, aone mtu anazungumza habari ya ukahaba.
Mhm.
Hata wengine wanafundishana habari ya ukahaba kule. Wengine sijui wanauzia nani video za nini za ushoga na nini na nini. So ni mahali ambapo watu wamepotea. TikTok, na wote ambao wako kwenye TikTok saa hizi na watafuta kuwa fame. Tafuta kuwa fame na ujue kwamba unatafuta mwisho wako. Kuwa fame kwenye TikTok ni kutafuta mwisho wako haraka, ni kutafuta kifo chako cha haraka. So kama uko mahali pale bado unatafuta zawadi ya King Roso, basi wewe unatafuta kifo cha mapema.
Mm.
Unatafuta kuwa kurudi zero, kurudi chini. Unaposikia ati Nyako anahitaji msaada mahali pale na alikuwa ndio president, angalia vizuri. Chochote umekula cha shetani utalipia. Yeah. Chochote umekula cha shetani utalipia. Na kile unachopanda ndio unafanya nini? Utavuna. So pandeni matunda mazuri ambao mnajua kwamba mavuno yake yataleta baraka kwenu.
Mhm.
So sidhani kama kuna jambo nimeacha. Kuna jambo nimeacha?
Mm. Hamna, umeongea kila kitu. Mhm.
So labda wewe unanitazama mahali pale, unapitia hali ambayo si nzuri katika maisha yako. Wewe hujui maisha yako inaenda namna gani. Labda kuna kanisa uliingia tu namna hii, maisha yako yakaanza kwenda vibaya. Labda kwa nyumba yako kuna maji umeweka ndani, na tangu ununue yale maji kwa nyumba yako, maisha yamekuwa mabaya sana. Maisha haiendi vizuri, magonjwa yamejaa kwako. Umeanza zero katika maisha yako. Ni vizuri unitafute, nipigie simu, tuombe na wewe, nikutenganishe na yale madhabahu ya giza, na Mungu akuongoze. Tuombe Mungu akuongoze katika kanisa nzuri ambalo utakaa mahali pale ambapo baraka zako zitaendelea. Babu, naamini kwamba mimi nikiwa nimebarikiwa, hata watoto wangu wa kiroho wote wanafaa kubarikiwa. Mimi nikiwa mchungaji ambaye nimebarikiwa, watoto wale ninaohubiria huwa lazima baraka ziwaandame. Sie kwamba mimi nazidi kubarikiwa na wao wanazidi kuwa masikini. Hapana. Na mimi huwa naambia watu hivi, mimi ukija kwenye kanisa ninalohubiri na nikuombee miezi 6 nione hauna kuna mabadiliko, nitakwambia ondoka kwenye kanisa hili, tafuta kanisa lingine, maana baraka zako haziko hapa, tafuta kanisa lingine. Lakini umekaa kanisa miaka na miaka, maisha yako hayasongi mbele. Lazima kuna shida, kuna shida mahali fulani. Aidha nyota yako imeibiwa, ama umekuwa brainwashed, kile ulichokuwa nacho kimechukuliwa. So nawaonya watu, wacheni kukimbia kwenda kuchukua maji makanisani. Wacheni kukimbia kwenda kuchukua maji, mafuta makanisani.
Nenda kanisani umpokee Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Wacha kukimbia kwenda kuchukua rings kwenye makanisa, hizo pete, wengine wanauziwa mpaka mishipi kanisani.
Mhm.
Hatukijifunga mshipi huu uko protected.
Mhm.
Vitu vingi sana kanisani siku hizi. Hata kuna mchungaji ambao niliona kwamba anajisifu, anasema kwamba hapa kanisani hata peana bure.
Mhm. Mhm.
Hati wewe unaenda kwa supermarket unatoa pesa unakuja kununua na unakuja hapa hata injili nikupatie bure.
Mhm.
Yeah, na ni mchungaji mkubwa. So wengine hizo nyingi zao ni makanisa ambayo si ya kiungu.
Mhm.
Na namalizia na kanisa moja ambao mchungaji mmoja alisema kitu ambacho kiliniudhi sana na hata kiliudhi watu dunia mzima.
Mhm. Mhm.
Wewe mke umeoa miaka, mumekaa mmezaa watoto watatu, kisha huyu mchungaji anakuambia Mungu anasema huyu mke si wako.
Mhm. Mhm.
Huoni ni kuvunja ndoa za watu?
Kuvunja.
Ni kuvunja ndoa za watu. Umekaa na mwanamke umezaa miaka 3 na watoto watatu naye, kisha ati mseme kwamba huyu si mke wako, Bwana anasema si mke wako. Hao ni waganga.
Mhm.
Hao ni waganga, sitaji jina, lakini huyo mchungaji ni mganga. So Mungu awabariki sana tunapoendelea na series tofauti na mafunzo tofauti, na nitawafunza mafunzo mengi sana kuhusu ulimwengu wa sasa vile unavyoendelea na jinsi tunaweza epuka na tuishi maisha ambayo Mungu amekusudia tuishi. So napeana nambari yangu ya simu. Nambari yangu ya simu 0722 744 672. 0722 744 672. Na kuna nyingine rahisi sana 0721 777 388. 0721 777 388. Uko mahali pale, narudia tena, uko mahali pale, labda uko na nguo kwako ambazo huzitumii. Hizo nguo unaweza kujua venye zitanifikia kwamba tukaweze kupeana kule kwenye slums. Watu kuna mahali pale wanatembea uchi, hawana nguo, uko na viatu hazikutoshi, uko na chakula hata kama ni mahindi ama ni maharagwe. Kuna siku ambayo tu huwa mimi huwa nalisha watu, unapeana chakula siku ya Wednesday na Friday. Kwa hivyo kama unaweza shirikiana na mimi kupeana chakula kwenye slums, kuna wamama pale, kuna kile kikundi ambacho kuna foundation nimeanza tu ya kusaidia ambao ni widows na single mothers na orphans. So kama una nguo za watoto, una nguo za wamama, una unga pale bando moja, uko na maharagwe gunia, uko na nini na mahindi pia, uko na mchele mahali pale, na uko na chochote ambacho unaweza saidia katika slums, nipigie simu na uniambie vile kitakachonifikia. Na pia tunajenga, kuna nyumba ambazo tunajengea watu kule ambao hawana uwezo. Kuna watu watakulipa nyumba ni shida. So kuna nyumba kadha wa kadha tunajaribu kujenga kule. Pia kama unaweza kununulia mabati ninunulie, kama unaweza kununulia simiti pia ninunulie. Na pia kuna support yote unaweza kusupport katika hii ministry ya kufanya nifanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu pamoja. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amani ya Bwana.